Pambano hilo baada ya kushinda tulilipwa bei gani ama hela ndio ilienda fidia kwa mama?
Bwana hapana, fidia ilikwenda kwa mama kwa sababu mechi yenyewe ndio kwanza nilikuwa naanza, sikumbuki maana nilipewa tu kibahasha na kibahasha chenyewe alipokea kocha kiufupi.
Hujajua bei gani ilikuwa.
Hata sikujua, ila pambano la pili ndo nakumbuka nilipwaga kama 100,000 tena ndo nikaona hela nyingi.
Ulicheza na nani?
Nilicheza na Leila Yazidu, ilikuwa Mlimani City. Na ndo pambano ambalo lilinipa jina nikajulikana. Nililipwa 100,000 eh.
Ndio ukaona hela nyingi.
Niliona ya pesa nyingi kwa sababu kasa 100,000 kwa sababu huku nyuma uwezo wa kupata 100,000 nilikuwa sina. Hela labda kuishika tu 100,000 kama mimi sijawahi. Naamini hata ile hela yenyewe nampa kocha, naambia baba hela hii hapa. Akaniambia nenda kalipe ada ya mwanao. Kaambia ada ya mwanangu? Akaambia yeye, maana nilikuwa nadaiwa ada ya mtoto hapo. Nikamwambia kweli? Akaniambia nenda kalipe. Amini yule babatu hakuchukua hata shilingi 100. Basi nilifurahia, nikatoka pale nikalipa ada ya miezi 3, maana mimi huwaga naangalia baadaye tena, je, ninaweza nikapata tena kingine? Na ndio nimeshajiingiza tena kwenye boxing, na maana ni kazi yangu ambayo nikawa naitegemea sasa. Kwa hiyo vitu vyote tena nikaacha kushona, nikaacha sijui kufanya hizo biashara ndogo ndogo, nikawa tu nipo kwenye boxing. Lakini nikashukuru Mungu.
Mama alibless.
Ai, baada ya pambano la pili, Azam tena ilikuwa iongopi. Kuniona tena kwenye TV huko na kusikia watu wanapiga kelele huko mtaani, jamani Stumai kashinda, Stumai Muki, Stumai. Yeye tena ndo kuwasha simu mama, yeye tena ndo kuposti tena mwanangu huyo sijui nini, majina yote nakwambia nilikuwa napewa. Mpaka leo hii kaisha kubaliana na matokeo, na kiasi kwamba hata kama siku ukikuta nasinzia kidogo, wewe shauri yako, ufanye mazoezi mpaka uwe na mechi. Nenda mazoezini, acha ujinga. Nenda mazoezini ufanye mazoezi ili hata pambano likija uwe uko fiti. Shauri yako. Mwenzio Mohamed Ali alikuwa anafanya hivi, maana mamangu ndiye alikuwa ni mpenzi wa masumbwi, nilikuwa sijui, lakini nasikia hata hapa Kagera Argentina pale kuna ukumbi upande wa huko sijui unaitwa Friends Corner, kashaye kwendaga kwenda kuangalia pale, nasikia hadi umetokea ugomvi, mwenyewe akapigwa na bomba.
That's cool.
Katika ugomvi watu walipigwa na bomba akachanika pale, ilishonwa nyuzi 26. Na mtu tu alimpiga bomba hajulikani alikuwa ni nani. Ndo kisa cha kuachaga hata kwenda tena kuangalia ngumi, lakini kote huko PTA sio 77, kumbe alikuwa ni mpenzi, ila alikuwa anafichaga tu.
Okay.
Wakapokea tu vizuri mpaka leo hii.
Wakati za kocha anakwambia uingie kwenye ngumi, swali gani ulimuuliza? Kwamba uliamini ngumi inaenda kuchange kila kitu, kuandika historia mpya kwenye maisha yako?
Cha kwanza kabisa, yani yeye alivyonishawishi mimi ni akili yangu ilituma kwanza sitaweza. Kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwepo katika mawazo yangu wala kwenye ndoto zangu. Lakini zidi ninavyozidi kuendelea kufanya mazoezi, nimekuja kucheza mechi hiyo, akawa naye ananipa somo kila siku. Unaona huyu fulani huyu hapa, unamuona huyu hapa mwenzio yuko hivi, ana maendeleo haya haya kupitia hii boxing. Ukiweka nia kwa kile ambacho unachokihitaji, naamini utafika malengo. Nikamwambia ni kweli. Na nikirudi nyuma nikiangalia kwenye kushona, siwezi nikaingiza kuanzia 200,000 300,000 kwa labda kwa mwezi mmoja. Lakini nikarudi tena upande wa boxing nikajiuliza kweli ikitokea mechi unaweza kupata 500,000, ambayo kwangu mimi ni pesa nyingi sana ambayo ya thamani. Nasema kama naweza kupata 500,000 kumbe naweza nikapata ni zaidi. Kwa hiyo ikaja ikaniaminisha boxing ni kazi yangu ambayo inaweza kanipa maisha ambayo kutoka chini kwenda juu. Na ni kweli ilikuja Stumai yule ambaye alikuwa huko nyuma na kumzungumzia sasa hivi ni tofauti. Kiasi kwamba ilinipa jina na nikapata hata uchache wa vitu ambavyo nilikuwa sina uwezo navyo nikabahatika kuvipata. Ambao kuna sehemu nyingine mimi ukiniambia nipande pikipiki ilikuwa ni uongo. Kutokana na iangalie hela yangu ni ndogo.
Ndio.
Lakini maisha yanavyozidi kuendelea na kubadilika, kiasi kwamba sasa hivi ukiniambia Stumai njoo sehemu fulani, sasa hivi ni kuangalia tu, boda boda mpige simu hapa imekuja. Yaani tayari boxing imenibadilisha pia maisha kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo ni kazi ambayo naiamini inaweza kubadilisha maisha yangu vizuri zaidi.
Una marafiki wa kike
Yeah, now.
tokea zamani? Ilikuwaje ukaacha kucheza mpira wakati ulienda kwenye timu nzuri kabisa?
Niliacha kwa sababu ilivyofika darasa saba silikuwa tunabanwa, kwa sababu unaingia saa 11 kutoka ujue saa 12. Kwa hiyo muda ule wa kwenda mazoezini ikawa haupatikani.
Haupatikani.
Na ukisema utaenda kila Jumamosi, na Jumamosi ilikuwa ni siku fupi. Jumamosi ambayo tulikuwa tunafanya tu ni kukimbia asubuhi tu darajani pale, unapandisha ngazi mara 100, mkirudi uwanjani pale mnaweka cycle, mnanyoosha kidogo. Basi kila mtu anaenda nyumbani, wenye kwenda kambini wanaenda, mimi nilikuwa nakaa zangu nyumbani, mimi narudi nyumbani.
Umemaliza.
Kwa hiyo siku Jumamosi ilikuwa ni fupi, Jumapili pia hakuna mazoezi. Ikabidi tu niache. Ikitokea kama kuna mechi hizo za ndondo, kocha yule atanipigia simu, kuna ndondo hapa. Utakuta naenda napata 100 200 narudi.
Pambano lako ambalo huwezi kulisahau ni lipi?
Pambano ambalo lilovunjika mkono. Si kwamba kuniona kama ni muuni, yaani kashazoea tu michezo yake ya kiuniuni, naye ndo kajiingiza huko basi tu. Ikawa hata baadhi ya ndugu wengine pia hawakunisupport. Lakini sikukata tamaa au kocha kunikatisha tamaa. Alikuwa ananipa maneno magumu kiasi kwamba mpaka nikasema ninaweza kweli kufika sehemu ambapo ninapopataka. Nikaendelea kupambana hivyo hivyo. Pambano la pili kweli nashuka. Lakini mkono tayari ukawa na maumivu kwa sababu tayari nilitoka kuvunjika mkono, nikakaa kama miezi 6 nikacheza tena. Lakini kipindi ninacheza lakini nina hofu na mashaka, nasema je, ikivunjika tena itakuwaje? Kocha anasema toa mawazo hayo. Yaani kusema ukishaweka hivyo huwezi kusurvive.
Huwezi kusurvive
Wewe ondoa mawazo hayo, fanya kama hakuna kitu kilichotokea. Kweli nikacheza na nikashinda tena. Lakini maumivu yalikuwepo kwa sababu bado haukuwa katika uimara wake, kwa sababu kawaida unaweza ukaambiwa miezi 6 lazima nawe ujipe tena ujiongeze, lakini mimi nilitumia miezi ile ile, kaa ni push up pale wananibebesha mapira hivi, lakini nikaja kweli nikakaa sawa na mpaka hadi leo nashukuru Mungu.
muda mwingine. Unatamani mwanao acheze ngumi?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa upande wangu mimi ni hapana, kwa sababu boxing ni mchezo mgumu sana ambao una riski maisha, kwa sababu watu wanakufa unajua. Lakini kutokana na sisi hatujasoma au labda mimi sijasoma, ikanipelekea kukita pale ambapo nilipofikia mpaka kujikita huko kwenye michezo ya ngumi, kwa sababu leo hii ukiuliza kuna wengine wanakufa kila siku ulingoni. Utasikia mwingine damu imeganda imevilia kwenye ubongo, wengine pale pale gym kwetu pia kashakufa marehemu Tembo mtoto kashakufa pale pale gym kwetu. Na mwingine pia juzi juzi tu katoka kufanyiwa tena operation ubongo, damu iligandia kwenye ubongo pale pale gym. Yaani hususa mchezo ni mgumu sana. Kwa hiyo sitamani mimi eti mwanangu au kizazi changu kije tena kiingie kwenye upande wa boxing. Ila kama ikitokea kaingia, sitomkatisha tamaa, nitamsupport kwa sababu na mimi sikutegemea kama kufika huku, na ndio maana huwa najitahidi na ninapambana kadri ya uwezo wangu, mwanangu nimsomeshe na afike malengo. Siamini ukija ukigugu katika boxing hata huko duniani siamini kama kuna bondia ambaye aliosoma sana. Wote ni watoto ambao tulitokea mitaani tu machokola, ndio tunakuja kuingia kwenye boxing, ndio kuja kukaa katika maisha mazuri. Ukija ukigugu hivyo sidhani kama kuna bondia ambaye katoka katika maisha mazuri. Ni hapana kwa upande wangu.
Ndio. Kwa hiyo utamani kumuona.
Hapana, sitamani. Wala na sijawahi kufikiria.
Mafanikio yetu ni yapi kwenye box?
Mafanikio useme yatakuja kuwa surprise, ila kwa upande wangu mimi mpaka sasa hivi nilipofikia hapa kupitia boxing, niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, niseme alhamdulillah.
Rafiki yako ni nani?
Yeye ni rafiki yangu kivipi sasa?
Yaani rafiki yako ambaye unaweza mkapiga stori nyingi, akakushauri kitu fulani na wewe ukamshauri, ni upi?
Yeye ni rafiki wa kike wa kiume?
Yoyote.
Kiufupi mimi sina rafiki ambaye wa kunishauri au labda mimi nikaenda kwa rafiki nikamwomba ushauri. Ni hapana, mimi tangia nakuwa mpaka hadi nafika umri huu na hapa nilipo, sina rafiki ambaye wa kunishauri kitu.
Kwa nini?
Yaani ninajiamini tu mwenyewe na kichwa changu, lakini kiufupi kusema ushoga kabisa ule, la kwangu likawa la kwake, la kwake likawa la kwangu, ni hapana, uongo dhambi. Mimi nipo kitu changu ambacho naweza kufanya mimi mwenyewe naweza kafanya. Na kama nikikiona si sahihi huwa nitakiacha.
Okay.
Ila na ujanja fulani hivi, yani kitu kama sikiwezi Au yani kinanichanganya, nitakuja kukutumia wewe. Hivi hali hivi, kuna rafiki yangu bwana jana aliniambia da mume wake kampiga, sijui ilikuwaje. Kumbe hapo sikuta labda nimepigwa mie. Hivi wewe sasa kapigwa, nashangaa arudi kwake, sio kwa ajili gani? Sasa kaua kwao. Labda huyu atakuwa akili hana, kwa sababu anaweza akarudi kwao akajipanga, narudi sasa chini nasema kumbe yaani mimi ushauri wangu huwa natumia hivyo, lakini si tati for tati niwe na rafiki yangu si wa kike si wa kiume, nije tu kabisa nikwambie bwana hali leo mimi 1 2 3 4 5, hapana, sina.
Unaingiaga gym zote?
Hiyo ni
Yaani wewe ni bondia ama unaingia gym zote?
mimi hapana, uongo dhambi. Tangia nimeanza boxing mimi ni pale pale uwanja wa Kivita, uwanja wa Kivita na mie. Labda kwenda kufanya mazoezi gym nyingine sijawahi.
Kwa nini?
Kwa sababu naona hainitoshelezi sasa pale pale pananitosheleza kwenda, sioni sababu kwenda kwenye gym zingine kwenda kufanya.
Okay.
Sijawahi kwenda.
Na mkataba wako ukoje?
Mkataba wa
Kuwa kwenye gym ya uwanja wa Kivita? Au hamna mkataba, tunafanya tukishikaji kwa sababu tumekukuta mtaani, tumekuleta tufanye kazi.
mikataba ipo, hamna sehemu ambayo ukosa mikataba. Mikataba ipo, ukiingia pale hata kuingia pia kuna kiingilio. Lakini upande wa kuingia kocha aliyekaga kwa wanawake ni bure mpaka leo. Ila kwa wanaume kuna kiasi kidogo utatoa, na mikataba pia ipo utasoma. Kuna asilimia hizi ukisafiri au mechi za nje, kocha atachukua kiasi kadhaa na wewe utachukua kiasi kadhaa, lazima usome. Hakuna kitu ambacho kinachokosa mikataba.
Nikitaka kuondoka kuna fidia unatakiwa ulipe
Ipo.
na kimewekwa hicho kiasi ama utalipa kutokana na value yako.
Kwa upande wangu useme kwa pale naona kwa sababu sisi gym zetu za Kitanzania hapa au kibongobongo, kwa sababu sisi hatumlipi kocha. Labda tungekuwa tunamlipa kila siku. Lakini sisi mikataba yetu mpaka itokee mechi. Ina maana unapopata mechi, wewe kocha pale ndo anapata asilimia. Kwa hiyo kusema kuna kiwango cha kusema ukiondoka ulipe, sijawahi kukiulizia vizuri. Ila kama labda unataka kuuzwa, labda kuna ile kama wachezaji anauzwa, labda unaenda timu fulani, unaenda gym fulani, labda ile kama ukitaka unakuja kunifuata mimi, kaka bwana mimi namchukua, labda ndo kocha atakaa chini, bwana mkataba wangu mimi hapa, nataka Stumai Muki bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kama ataweza tutakubaliana kisha nitaondoka. Lakini asilimia nyingi kwa kibongo bongo mimi naona wengi tu wanaacha.
Okay.
Kiona tu mimi sielewi, naenda gym nyingine. Naenda tu sielewi, mtu utakuta hata kashama gym karibuni hata 20.
Okay. Na asilimia yako ni kiasi gani kwenye 100?
Hiyo ni ndani ya boksi. Najua mimi na kocha.
Eh?
Najua mimi na kocha. Kwenye mkataba lazima mimi nitajua asilimia yangu na kocha na asilimia ngapi.
Okay. Mapambano mangapi tumecheza nje?
Nje nimecheza mapambano mawili.
Nje ya nchi. Wapi na wapi?
La kwanza South Africa, la pili Uturuki.
Tokea hapo haziji tena deal za kwenda nje.
Yeah. Kwa sababu nilivyotokaga South Africa nilipata injury ya bega, bega lilikuwa linahama kwenye njia yake, kwa hiyo ilinichukua muda kukaa kufanya marekebisho ya bega. Bado sijafanya tena, ndo nikawa nimepata safari nyingine tena kwenda huko huko, lakini ndo kwa kuwa maisha yetu ya kizikiziki na shida, mtu unaangalia hela, ngoja niende tutajua huko huko, tutaenda kuuana huko huko. Kwa hiyo tangia hapo tena nimetoka Uturuki, sijai tena kupata mechi ya nje, nikaingia tena kwenye matibabu ya bega mpaka nikawa nimeshamaliza. Kwa hiyo sasa hivi niko fiti, na ndio maana hata na mapambano mengine ya hapa ndani nimeanza kucheza pia.
Ilikuwaje? Kutupitisha kuhusiana na injury yako ya bega?
Yaani kiufupi huwa tu linahama kwenye njia yake, hususa kama nikiwa nimelala, hata usingizini pia huwa linageuka. Yaani ndio maana tunaambiwa bega liko hivi kwenye korongo. Kwa hiyo hichi kikisheki kidogo, kulikuwa na mfupa kidogo ulikuwa umesinyaa. Kwa hiyo mfupa ukinini kidogo utakuta ili korongo linatoka hivi.
Inatoka.
Kwa hiyo wakaenda wakapasua wakajazia nyama.
Kwa sasa hivi uko fit.
Namshukuru Mungu.
Ile fight uliocheza pale Sabasaba bado ulikuwa huko kwenye au mko bega bado alijaa sawa. Uchezaga na yule Muhindi.
Pale na Muhindi pale bado hata matibabu sijafanya, na ndio maana nilikuwa nimevaa ile support bega.
Kwa nini ulikuwa unafanya vile na ukiwa unajua bado hujawa fit na huenda ungehatarisha zaidi injury yako?
Ni kweli nilihatarisha na injury pia iliongezeka, lakini ni ugumu wa maisha mpaka kupelekea kufanya vile, kwa sababu niko nyumbani nimekaa, unasikia bwana kuna 300,000, 400,000 na afu labda unadaiwa kodi, na kama hivyo tena nina jukumu la mtoto, utakuta ngoja tu niende nikachukue, lakini lolote litakalotokea utajua hapo hapo, yani unafanya kama una risk maisha hivi. Kwa lakini nashukuru nikapata ile kununuliwa ile support bega, nikajipa matumaini kama itakuwa inanizuia yani katika kutoka upande wa kurudi sio na maumivu makubwa. Kwa hiyo na kumbe ninavyoendelea kufanya vile, kumbe ilikuwa inaendelea mifupa kama kusagika. Lakini nashukuru Mungu kupitia Muhimbili pale Moi sasa hivi, maana wengi oh uende nje sijui, lakini hapana, Moi na yenyewe wanaweza sasa hivi.
India sijui wapi. Kwa sasa hivi uko sawa, hakuna maumivu tena, wala alipachuki wala nini.
Niko sawa kabisa, nashukuru Mungu, hamna maumivu yoyote, hata kulala nalala vizuri na nashukuru Mungu. Sijui huko mbeleni, lakini kiufupi tangia nimemaliza matibabu tangia mwaka juzi namshukuru Mungu, na nikacheza pambano mwaka jana mwezi wa 7, sikuwa na maumivu ya aina yoyote.
Alikuja Vunja Bei, alikaa hapo akazungumza kuhusiana na malipo kwa mabondia wa kike. Akasema mabondia wa kike mnadharaulika. Kwa tukisikia malipo ya mabondia wa kiume inaenda kukosti, utasikia Mwakinyo anapigana milioni 50, 40, Mfaume milioni sijui 20, sijui ukimgusa Pialali milioni sijui 10, huyo milioni 7, huyu milioni ngapi? Lakini kwa mabondia wa kike haipo hiyo. Utasikia tu 200,000, 500,000, 700,000, imeenda sana kwenye mlio pale milioni. Akashauri wote kama mabondia wa kike muwe na kauli moja kwamba sisi ambao tayari kuna level tupo, kiasi chetu labda ni milioni 4 au milioni 5, inatakiwa promoter ukija na milioni 5 ndio utuchukue tucheze fight. Unaungana naye?
Kwa upande wangu mi nasema naweza nikaungana naye, ila kingine labda cha kujazia, unaambiwa thamani ujipe mwenyewe, kitu chako chochote wewe unaweza ukakipa thamani. Na ndio maana hata kwenye makampuni utasikia mtu anatengeneza pipi, lakini tayari kashatumia vikorombwezo gani alivyotengeneza ile pipi yake, anajua mwenyewe thamani yake.
Ndio.
Akasema atauza shilingi 100. Ila mwingine naye akatengeneza pipi ile ile ambayo alitengeneza yule, lakini naye akasema atauza 50. Lakini zote ukiangalia zinaitwa nini? Ni pipi. Ila huyu kauza 100, huyu kauza 50.
50.
Kwa upande wa mabondia wa kike, kwa mapromota ambao wenyewe wanavyotuchukulia washaona kama sisi ni sehemu ya kiburudisho au kuongeza kachumbari au labda kusema nasikia pambano la kike halina vibe wala nini, na kutokana na nini na watu hawatakuwa na miemko ya kuja kuangalia, wakisikia fulani anacheza unaona kwanza ngumi zenyewe za kidadadada hataweza kuja. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nasema kitu ukijipa thamani wewe mwenyewe pia utafikia malengo. Kwa upande wa wanawake sisi kufikia kucheza 100,000, 20,000 mpaka 50,000 wengine wanacheza. Lakini ni thamani wewe mwenyewe unavyojipa. Leo hii mimi ukija ukinifuata Stumai Muki, ambao wengine hata mapromota wengine wadogo huwa wanaogopa kunifuata, ni ila naangalia, je, 200,000 mimi naweza kanitosha? Bwana mimi 200,000 sichezi. Lakini kutokana na sisi wanawake tunakaa muda mrefu bila kucheza na utakuta tuna majukumu, utakuta mtu anaipokea ile 200,000 pasipo kujua inamuumiza kiasi gani. 200,000 kweli ni pesa ndogo, kwa sababu mchezo ambao tunaenda kucheza ni wa kuuana na watu wanakufa. Kwa upande wetu sisi kwa wanawake tuseme tushukuru Mungu na tuseme alhamdulillah, na Mungu atuepushe na janga hilo. Haijawahi kutokea mwanamke kufa, lakini wanaume mwaka jana wamefariki kama wawili au watatu sikosei. Kwa hiyo wewe mwenyewe ujipe thamani. Mimi nakumbuka pambano ambalo nilitaka kucheza na Egine Kayange, nikaambiwa nalipwa 700,000, nikamwambia mimi 700,000 siwezi kucheza. Lakini promoter alichukuliaje? Akasema Stumai mjeuri, Stumai anakataa hela. Lakini tayari mimi mwenyewe nimeshajiangalia 700,000 hainitoshi. Lakini mwingine akishafikiria au akisikia 500,000 tu Anachanganyikiwa kutokana na nini? Na ugumu wa maisha. Usikute hapo hana kazi, ndo anategemea hiyo boxing hiyo hiyo. Lakini kama naamini ukiwa na kijishughuli kingine cha kujishughulisha, amini mapromota hawezi akatusumbua. Ndio maana hata na mechi za nje kwa upande wangu mimi nimechelewa kwenda, nimesafiri mara mbili kutokana na nini? Nahitaji kile kikubwa zaidi. Najua mechi za nje siku zote ni kupoteza tu. Itokee bahati nzuri au bahati mbaya umeshinda.
Kwa nini unaamini kupoteza mchezaji?
Kwa sababu mara nyingi wao
Hassan ameshinda nje. Tumemwona juzi kuna bondia ameshinda nje.
kushinda huwa inatokea, ndo kama kwa knockout, lakini si maana kama ukimaliza eti amini utashinda, ni hapana. Hata umpige mtu adondoke mara 10 au mara 5, lakini mkishamaliza ujue kashinda yeye. Ndo umpige kama alivyofanya Halima Vunja Bei vile, kampiga knockout kwa kuwa kadondoka, mechi imekatishwa na amepata bahati nzuri, lakini ikaonekana ameshinda na ikawekwa wini. Lakini mimi kwa upande wangu mimi, kuna bondia wetu anaitwa John Chua, kaenda kucheza Ghana, kampiga Ghana kabisa na kaacha vizuri na akaacha, refa akaingia kati akakatisha pambano.
Kamkanda kisawasawa mgani?
Lakini leo hii ukiangalia kwenye rekodi ya box record ya Chua imefutwa ile wini, imewekwa loss, kapigwa yeye. Lakini sema una uongozi wetu pia uko wapi wa kusema kufuatilia? Ni hakuna. Wengine huwa wanaenda pia na maajenti, labda mtu ukaamua tu ukarusha taulo. Kwa hiyo vinakuwa vipengele hivyo ambavyo ni vidogo vidogo. Kwa hiyo kitu ukijipa thamani wewe mwenyewe naamini utafika malengo. Kwanza ujiangalie wewe ni nani na unaenda wapi na una malengo gani. Hii kucheza 200,000 300,000 ni mchezo hatari na tuna riski maisha. Na wengine familia zinatutegemea. Na mapromota si kusema mtu akikataa kiasi kadhaa huwa anakuacha, yule hakupi tena mechi. Usimfuate yule, huwa ana kawaida ya kuambizana.
Mjeuri.
Mjeuri hataki, lakini kumbe tayari mimi ile hela nimeona hainifai. Ila kwa wanaume huwa hawazungumzii hivyo. Ni kweli kama ulichosema, mabondia wa kiume wanacheza pesa kubwa sana tofauti na wa kike. Ila kwa upande wangu mimi naweza nikasema mimi tukikubaliana mkataba hela ambayo naitaka huwa nacheza.
Bei gani
Na sitaki nitasema sitaki.
wewe kima chako ni bei gani?
Ni promoter ambaye anayekuja na ninaangalia na kazi yenyewe. Bwana unacheza na fulani, unajua kuna kazi nyingine zinakuwa ni ngumu. Ni lazima uache kazi ufanye kazi.
Maximum. Minimum bei gani?
Bado tu inabaki kwenye siri yangu, siwezi nikasema ati shilingi ngapi.
Labda unaweza kuta promoter mwingine mimi nataka niende fight.
Hapana, promoter yoyote ambaye anataka kumfuata mchezaji asiwe anaogopa, aje tunaongea, tutaandikishiana, bwana unacheza na fulani kiasi kadhaa, nitaingia mkataba, nitaandika, nitakubali, nitasaini, nitacheza mechi. Kwa naenda kucheza Ruangwa hapa kesho kutwa, na bado kuna bauti tena ya wanawake tupu itafanyika hapo Tanga. Yote ni makubaliano. Kwa hiyo mimi nimeona hii hela ambayo nilolipa kwenda kucheza Tanga inanifaa. Najua nikiipata hii hapa nitafanya kitu hichi.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu ni malengo.
Kwa hiyo hapo hapo umezungumza issue ya thamani. Mabondia wa kike wenye majina makubwa ni wachache. Nyinyi mkiweka mfano wengine watafata. Lakini nyinyi hamuoneshi hiyo thamani. Halima amesema Tanzania nzima yeye ndo alicheza main card na ilikuwa ni mara moja. Tokea hapo tunaona Stumai unacheza support card. Nafikiri hata pambano lako linalofuata unaenda kucheza pia support card, lakini kucheza main card imekuwa ni ngumu. Unadhani kwa nini hampewi thamani ya kucheza main card?
Kwa upande wangu mimi main card nishaicheza mara mbili, kwa sababu nimecheza mara mwisho sijui ni 2023. Nimecheza na Chimwemwe Banda, ilikuwa wanawake tupu. Nimecheza tena na nilishinda. Mimi ndio ilikuwa
Na yaani sizungumzia wanawake tu. Main card ambapo fight ya wanaume.
nimecheza pia South Africa pia na Simangele Adebe, mimi ndio ilikuwa main card.
Okay.
Walianza kutangulia buti za wa kiume wakaja na wa kike, mimi ndio ilikuwa support card.
Kiume.
Kwa upande wa kusema kuweka mwanamke main card, kwa upande wa mashabiki au watazamaji huwa anaona kama akiwavutia, yani wanaamini hautakuwa na mchezo mzuri, lakini kumbe huwa kuna mchezo mzuri ambao kama akipanga tu buti nzuri ambayo anajua huyu akikaa na huyu buti zitakuwa nzuri. Na ila siku hizi washahamasika, tangia na ameandaa kocha Kwame, naona siku hizi kidogo watu wamehamasika, na ndio maana hata inaandaliwa tena hiyo wanawake tupu kwenda kuwekwa.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama wanaume pia watakuwepo chini, sisi tutakuwa tuko juu.
Okay.
Meza kwa mheshimiwa.
Hamisi Mwinjuma, Mwana FA.
Mwana falsafa ana jambo lake pale muweza yote ni kusapoti wanawake. Tunafahamu wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Shout out kwa rais wa nchi kwake Daktari Samia Hassan Suluhu, amekuwa mwanamke wa kwanza kutuonesha kwamba kuna vitu vinawezekana na vikawa vikubwa zaidi. Shout out kwa mabondia wetu, naamini kuna siku moja tunaweza tukajazana airport kumpokea bondia wa kike kutokea Tanzania akitoka nje kushinda ubingwa wa dunia, tukawa naye hapa, na jambo ambalo linawezekana. Lakini pia naamini wanafanya kazi nzuri sana. Tumezungumza na Stumai Muki vizuri, vichukue Luisi amekukera, amekuuzi, mwachie mwenyewe. Amezungumza vitu vingi sana kumuhusu yeye na safari yake alipoanzia mpaka hapa alipofika. Hakuna kitu rahisi kwenye maisha, chochote unachokiona ujue kuna mtu amekipambania. Usifikirie kwamba inawezekana tu ikawa amelala ameota ama amelala amekuwa kama mbuyu. Hapana, wenyewe wanakuambia mbuyu ulianza kama mchicha, lakini mchicha hujawahi kuwa mbuyu. Maana yake kwenye jitihada kuna kudra za Mwenyezi Mungu na unaweza ukafika unapotaka. Mimi naitwa Ali Mzuri. Hii ni Heshima ya Boxing. Unaweza kutufollow kwenye page yetu ya Instagram kama heshima_ya boxing kwa ajili ya kupata exclusive interview hapo, lakini pia unaweza ukatufollow kupitia akaunti yangu ya Ali Mzuri 20 kwenye TikTok nafahamika kama official Ali Mzuri 20. Dondosha comment yako pale, mimi nitapita nayo, nani unamtaka adondoke kwenye Heshima ya Boxing. Bila kuacha kutu subscribe channel zetu ya Jembe Sport na Global TV kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri. Dua yangu kwa mapromota Meja Semunyu, HB, Mafia Boxing Promotion na makocha wengi, na promotion nyingine. Natamani kuishuhudia dabi ya Stumai Muki na Halima Vunjabei, tujue nani mwamba, kama ambavyo kila mmoja anakuwa akirusha maneno kwa mwenzake, kila mmoja akiwa anaamini yeye ni bora kuliko mwenzie, ili tumpate bora, maana yake tuache ulingo uzungumze. Bila shaka Meja Semunyu mkali wa hizi kazi atakuwa amesikia kilio, na bila shaka itakuwa hela nyingi. Wastani tu inacheza pale kama milioni 20 hivi inatosha kufight yao. Huyu akichukua 10, akichukua 10, tunaenda kushuhudia ama nyingi. Mimi naitwa Ali, nisema asante kwa timu yako. Nyuma ya kamera ni Zonga, lakini tulikuwa na Zakaria amesababisha mchongo mzima umekuwa hewani hivi, tunang'ara na kupendeza. Niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.